This is BMTV online channel.
Asante sana, asante sana.
Labda unazungumziaje ushindi huu leo, mwalimu mpya kaja Kaze na mmeweza kupata matokeo?
Mimi kwanza ninayo furaha kubwa kwa sababu mechi ya kwanza tumeanza kuona matokeo yenye mabadiliko, yaani safari ya mabadiliko inaonekana kwa sababu mechi ya kwanza ya Mwalimu Kaze tumeona kikosi kimebadilika, sio kile kikosi cha kuweka gadi. Tumeona kikosi cha kutafuta magoli. Alhamdulillah tumepata goli moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini big up kwa kocha ambaye ameweza kujua namna ambavyo anaweza kamtoa mchezaji na kumweka mchezaji ambaye atakwenda kufight ili tuweze kupata goli, na Mungu amesaidia tumepata goli. Lakini pia tunayo furaha kubwa sana kwa sababu wale wa kukera sasa hivi wameanza kukereketwa. Yaani wameanza kutekenywa, wanacheka wenyewe. Umeona eh? Sasa hivi Babu, kwani haujui kule Sumbawanga kimetokea nini?
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Sumbawanga hawaendi mafala. Pale fala kienda lazima umie. Ngoja wanaume tuende kule utanielewa. Alafu sijawahi kuingia show. Biriani lenyewe limetiwa mavi kudadadeki. Wale sasa si walikuwa wanajisifia. Wale sasa wametia biriani limetiwa mavi.
Imekuwa nini sasa ugali wa dona?
Wale sasa kuleni, kuleni.
Shughuli imeisha. Asikila aliwaambia simjui Luis Miquissone.
Yaani kifupi huyu Mwalimu Kaze au kocha Kaze, japo ndo kwanza mechi ya kwanza.
Aliwaambia.
Sawa. Japo ni mechi ya kwanza, tumpe muda pia. Lakini tumeona namna ya matokeo kulingana na mechi ya leo jinsi tulivyocheza. Ni mechi ya kwanza tu. Ila basi kwa vyovyote vile sisi wapenzi na mashabiki wa Yanga, hebu tujaribu kumpa muda.
Ndio, ni mabadiliko gani ambayo umewaona kwa sababu leo kamuingiza Faridi? Unazungumziaje labda kiwango cha Faridi ambacho amekionyesha?
Kwa mabadiliko niliyaona, mpira uliokuwa ukicheza Yanga mechi kama tano zilizopita, mechi kama tano nne zilizopita, mpira wa sasa nimekuja kuona mechi ya leo, yani wapo haraka haraka haraka, yani hakuna kukaa na mpira, chukua twende mpe mwenzio, chukua twende mpe mwenzio, yani faster faster.
Mzee na kelo ya tiketi, kelo ya tiketi.
Shukrani sana.
Afu hujajua.
Labda ushindi huu umeupokeaje?
Ushindi nimeupokea kwa furaha. Then na furaha sana mwanangu. Timu imecheza vizuri kiasi fulani kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza timu kidogo imecheza vibaya. Kwa hiyo nimefurahi kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri, lakini kipindi cha pili tumecheza vizuri na tumedeserve kupata ushindi. Na furaha sana leo. Na furaha. Na ukiangalia mwenzangu, alafu mimi nimeshinda. Kwa mimi nina furaha. Leo nina furaha sana. Leo nina furaha sana. Timu kusema kweli, timu bado haijatulia. Tunacheza tumeshinda, lakini wana Yanga na waomba na mapenzi wa Yanga tuwe na subira. Timu inacheza mpira mzuri baadaye, lakini kwa sasa hivi tuwe na subira. Timu ndio ipo katika muunganiko sasa hivi. Kwa hiyo tuwe tuna subira. Cha muhimu tumeshinda, tumepata pointi 3. Zeni tunaangalia mechi ijayo. Nachoomba mashabiki wa Yanga, tunakwenda kanda ya Ziwa. Kwa hiyo nachoomba tuunganike kwa pamoja, tukutane Mwanza. Mimi naondoka leo usiku na kwenda Mwanza, na kwenda Tarime, narudi tena Mwanza. Kwa hiyo naomba mashabiki wa Yanga wa Mwanza, wa Mwanza, Kahama wote mtupokee mashabiki wa Yanga leo usiku tunaanza safari, tunakuja Mwanza pamoja sana.
This is BMTV online channel.